Usifadhaike kwa hali ulionayo. Inawezekana mahala hapo ulipo ukijitazama unaona una mapungufu fulani kama kijana, kama binti, kama mtu mzima, kama mzee. Unajiona una mapungufu fulani kama mtoto. Viko vitu ambavyo unatamani viwe lakini haviwi kwa sababu ama ni mapenzi ya Mungu ama ni bahati mbaya uko katika hali ya namna hiyo. Usikate tamaa. Usijidharau. Naomba tuangalie watu wachache ambao pamoja na madhaifu waliokuwa nayo lakini bado Mungu alipendezwa nao. Hebu muangalie Musa. Pamoja na kufanya mambo makubwa mengi, binadamu aliyeweza kuzungumza na Mungu, lakini alikuwa na kigugumizi. Muangalie Paulo, mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi kubwa ya kueneza Injili, ameandika vitabu vingi, lakini alikuwa na donda ambalo haliponi. Na wakati fulani anamuuliza Mungu, Mungu anasema ninapendezwa katika hilo. Katika udhaifu wako mimi ninatukuzwa. Lakini hebu tumwangalie Zakayo, mtu mfupi ambaye alikuwa na mamlaka, anafanya kazi katika mamlaka kubwa. Leo ungeweza kusema ni mkusanya ushuru, TRA kule. Ana fedha nyingi, ana nyumba, ana magari, ana mali nyingi, lakini alikuwa ni mfupi wa kimo. Kadhalika katika ulimwengu wa leo, angalia akina Steve Wonders, mwanamuziki mkubwa sana. Amefanya kazi kubwa ya muziki, anajulikana, ana fedha nyingi, ana nyimbo nzuri zinapendwa, anafahamika sana, lakini ni kipofu. Mwangalie rafiki yangu ambaye alipata matatizo pale South Africa, mtu ambaye alivunja rekodi ya dunia kwa mbio kabla ya kupata kutwa na kesi ya kumuua mkewe. Lakini pamoja na kuwa hakuwa na miguu, bado aliweza kutafuta uzoefu mpya, akapambana na akaingia kwenye rekodi ya dunia kwa mbio kwenye mashindano ya Olympic. Kwa hivyo vile ulivyo, usijidharau. Inawezekana hutamani kuwa hivyo, ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya dhiki, ni kwa sababu ya matatizo ya kukabiliana na changamoto katika hii dunia. Isikufanye ukajidharau, ukajiona kwamba mimi siwezi. Katika udhaifu ulio nao, katika mapungufu ulio nayo, katika hali hiyo hiyo unayojiona ulio nayo, ukijikubali na kusema katika unyonge huu nina kitu cha kufanya, ukakifanya kwa imani na kwa nguvu, bado unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika dunia hii, kwa sababu hawa tunaowazungumza, hawa tunaowaona na wengine wengi tunao mitaani, tunao hapa nyumbani, bado wamefanikiwa kwa namna ambavyo wameshiriki kujihusisha kwa nafasi zao, kwa hali zao, kuonesha utofauti. Jihusishe, jishirikishe kuleta utofauti. Usikubali hali ulionayo ikaziondoa ndoto zako. Fuatilia katika mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro ili tuendelee kujifunza kuangazia maisha, namna ambavyo tunaweza tukaleta utofauti kwa hali tulizo nazo. The world is open, look closely.